Bwana Uchebe, najua leo mna furaha sana. Hongereni kwanza.
Sema Shashaman.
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 Goli ambalo amelifunga mpaka Messi amelipost. Sasa unabisha. Ingia kwenye akaunti ya Messi.
Ngapi?
Ameliposti goli la Shashaman. Katoa somo, katoa somo.
Shashaman.
Le goli yani ukipima wanakwambia urefu kutoka chini mpaka hapa alipopiga shuti ile kufunga goli panaweza pakawa na mita zaidi ya mita 10 hivi. Hapo amefanya kulidundisha hivi.
Bonge moja ya goli.
Yaani kapanda hivi, hapo kageuza mguu. Umenielewa? Yaani ndani. Golikipa mwenyewe kwanza kabaki, nafikiri yuko kwenye screen.
Leo anzia.
Aanzie wapi? Sasa ile goli mpira kama unadakaje sasa? Hapo anawaambia mabeki wake, jamani, kwa mpira kama huu unaweza kudaka. Umenielewa?
Unaanzaje?
Hata yule aliyefikisha nani golikipa wa Spain yule Unai hawezi kudaka.
Wewe bwana Uchebe usifike mbali.
Adaki, adaki, adaki.
Adaki ule mpira wa Shalulile.
Ule wa Shalulile adaki. Kwa sababu kwanza kapanda. Hapo kaangalia hapa, hapo kaupiga kaudundisha hivi. Umenielewa? Hapo akamwambia refa kataa na hili. Simezoea kukataa magoli yake.
Sema offside.
Sema zaidi. Umenielewa? Refa mwenyewe kaona nikisema nienda kwenye FVS hapa ndaenda kuumbuka.
Mambo mengine.
Goli lenyewe yeye mwenyewe kwanza yuko pale nani photo official sana wasiliana vile kwenye vinani. Anamwambia nani Messi huko ameshalipost.
Hatari kweli.
Tutaumbuka.
Bwana, katika yale magoli manne, lipi umelipenda zaidi ama ndio hilo la Shalulile?
Kwanza leo unajua magoli yote yaliyofungwa na Yanga almost kama washambuliaji kutoka kwenye timu hizi hawa wanne, timu nne. Hapo hatuzungumzi Tanzania itoe, hatuzungumzi Afrika itoe,
Nje. Tunaenda Ulaya hapo.
kuna Ulaya, kuna England pale. Umenielewa? Goli la kwanza lile, goli la kwanza lilofungwa unajua na nani? Au umesahau?
Najua limefungwa na nani?
Ile goli la kwanza lile pale pressing kwanza lilivyotembea lile goli la mani yake. Umenielewa? Baka amefunga goli la pili mama. Mbona una haraka? Umenielewa? Baka ile goli la pili la Baka, wakati Rodrigo yule mchezaji kutoka Madrid akiwa kwenye kiwango chake bora ndo alikuwa anafanya vitu vya Baka. Goli la kijeshi aliyepigwa tena mwanajeshi. Goli la kijeshi aliyepigwa maana wamepigana saluti. Wale wa JKT wamekubali wewe ni jeshi kubwa. Saluti. Umenielewa? Alafu unakuja goli la pili. Umenielewa? La tatu limepigwa na nani? Kangwanda, sio? Ile goli la Kangwanda ukienda pale Man U wenyewe wanalalamika. Wanakosa huduma kama ya mshambuliaji wetu ya aina ya mchezaji kama Kangwanda. Umenielewa? Leo Man U angekuwa na mshambuliaji kama Kangwanda. Umenielewa? Man U singekuwa wanaicheka.
Sasa kuniambia wangeshinda juzi na Hull City.
Wangeshinda. Yaani si walishinda. Si wana pointi 3.
Nani?
Man U wamefungwa.
Wamefungwa. Walifungwa na Hull City 2.
Walifungwa kumbe. Walikosa huduma ya Kangwanda.
Uchebe unaenda mbali bwana.
Mimi nakupa hizo za ndani sasa. Kwanza nimeona leo nimeingia bwana official mme. Utanisaidia kuangalia hapa kama hizo taarifa ninazosema ni za uongo. FIFA wametushtaki Yanga kwamba tumewachukulia wachezaji wao. Nani tumeshtakiwa FIFA na Man U kwamba tumewachukulia wachezaji wao. Umenielewa? Man U ametupeleka FIFA kwa wachezaji hawa Kangwanda, yule Cheick Toure pamoja na yao Tola Kwasi. Man U wanadai wale ni wachezaji wao.
Ila Uchebe
Sidanganyi. Mimi sidanganyi. Umenielewa? Mimi sidanganyi, sijisifii tu. Mkiingia mle kwenye page ya FIFA wameposti Yanga claimed with Man U concerning 3 players.
hatari. Hao uliowataja.
Umenielewa? Ambao nimewataja hapo. So ukija kuangalia performance rate ya Yanga kwa sasa hivi, ukiangalia kwa Tanzania hii tunaona kama tunafanya warm up. Sio nikisema kufanya warm up unaelewa?
Nakuelewa.
Maandalizi ya mechi.
Mechi zenyewe tunaenda kucheza zile za klabu bingwa. Zile ndio mechi ambazo sasa hivi tunafanya warm up hapa nyumbani.
Na ni wiki ijayo.
Ni wiki ijayo tarehe 4 mpaka tarehe 6 nadhani tuna mashindano ya nje. So ukija kuangalia hapa ndani kwa sasa hivi wasije kahisi hawa tuliowafunga kwamba tuko serious, bado Yanga hatujawa serious. Waambieni kabisa Yanga bado hatujawa serious. Tukianza kuwa serious tutawajulisha kwamba Yanga sasa hivi tuko serious na tunahitaji mashindano haya yawe serious kiasi gani. Sasa hivi bado tunafanya warm up kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kutosha kwenda kwenye michezo ya kimataifa. Huko ndio tutaanza kuonyeshana sasa Yanga ni kina tunavyowafumua watu 5, 6, 7, 8 kule tunavipiga tu.
Yanga jinsi
Umenielewa? Kwa hiyo lazima tufike sehemu tuanze kuheshimiana. Umenielewa? Yanga mpaka sasa hivi kwa michezo mitatu ambayo tumecheza goli 11. Timu gani na goli 11 kuifikia Yanga? Hakuna. Timu gani ambayo haijapata kadi nyekundu kama klabu kongwe kwenye ligi yetu ni timu gani? Timu ambayo haijapata kadi nyekundu kama klabu kongwe kwenye ligi yetu ni timu gani?
majirani zenu wana kadi tatu.
Kadi tatu. Unajua maana ya FVS? Unajua maana ya FVS?
Ile teknolojia ya kumsaidia mwamuzi
Kile kisaka uchawi kwenye mpira. Umenielewa? Kisaka uchawi. Kile FVS ni kisaka uchawi. Tumeshajua mchawi wetu kwenye ligi ni nani. Aliyekuwa anaharibu mpira wetu kwenye ligi ni nani.
ameanza kujulikana.
Kaanza kuonekana mapema. Sasa kama anazidiwa mbinu na JKT. JKT hana kadi nyekundu hata moja. Uongo kweli? Ila yeye sasa leo atamwambia nini JKT?
Anazo tayari tatu.
Simba atamwambia nini JKT? Atamfundisha nini JKT? Atamfundisha nini? Ana lipi la kuzungumza kwa JKT? Anaweza kumwambia JKT ajifunze kwa Simba? Maka yeye anatakiwa ajifunze kwa nani? Kwa JKT. Sawa? Kwa sababu JKT ameonyesha kwanza nidhamu ya mchezo. Umenielewa? Kwamba yeye anajua maana ya play fair. Ni timu ya jeshi. Na jeshi siku zote wanatumia nguvu, lakini hawajataka zile nguvu za kwamba za kuvunja watu. Si umenielewa? Kwa hiyo waambieni Simba tunacho kisaka uchawi kwenye ligi. Kama tabia yenu mnaendelea mtaumbuka sana.
Sawa bwana Uchebe, mimi nikushukuru.
Ninashukuru sana.